Nyumbani.
Unataka uende nyumbani? Unataka kwenda kufanyaje?
Kwa mazishi.
Kwenye mazishi? Mazishi ya mamako. Sasa wewe si unaumwa, unabidi ubakie hapa hapa.
Natakiwa niende.
Unatakiwa uende nyumbani. Kwa hiyo unataka uende nyumbani ukamzike mama yako. Sasa ungesubiria tu mdogo wangu ili ufanyie matibabu. Si unajua kesho kutwa ndio hospitalini. Sasa ukiondoka na hali yako ikiwa mbaya itakuwaje?
Mazishi
Eh?
yakifanyika mazishi.
Eh.
Alafu na mimi
Eh.
sio vizuri.
Eh? Sio vizuri? Sawa, lakini sasa tunaangalia na hali yako. Hali yako sinaiona.
Mama, mama, mama.
Nyamaza basi mdogo wangu.
Mama, akiwa.
Eh?
Pumzika, sisi wote watoto.
Nyie wote watoto. Mama apumzike.
Eh.
Ah, pole bana.
Sema kila mtoto aje anione.
Unasemaje?
Kila mtoto aje.
Kila mtoto aje? Mtoto gani? Au yoyote tu? Eh?
Mtoto wangu.
Mtoto wako?
Mtoto wake.
Eh.
Aje nizike.
Aje akuage? Anasemaje sehemu hiyo?
Anasema watoto wake waende kumzika mama yake.
Eh. Watoto wake wafanyaje?
Waende kumzika mama yake naye aende akamzike mama yake kama wengine kule.
Ah. Kwa hiyo sasa mdogo wangu wewe shida yako tu uende ukamzike mama, si ndio? Sasa vipi kuhusiana na matibabu sasa? Unahitajika uwepo hospitalini? Sasa ukienda kule hali ikawa mbaya na wewe itakuwaje? Hmm? Basi kaa, subiria tufanye matibabu. Acha tu watu wamzike mama, sawa?
Mungu, mama.
Pole mdogo wangu. Pole.
Chukua mama.
Eh?
Kamzike mama.
Ondoka kamzike mama. Sasa tunaangalia na hali yako. Wewe usiende kwa sababu ya hali ya mama yako, yaani hali yako wewe. Acha tu watu watamstiri ndugu wangu. Sawa?
Aisha tuambia watoto wote.
Alimwambiaka.
Mama alisemaje?
Alimwambia akifa watoto
Aisha tuambia akifa. Tuende tumzike watoto wote.
Ah.
Ndio alivyozungumza.
Kwa mama alizungumza akasema kwamba akifa watoto wake wote waende wakamzike. Kwa maana yake hata huyu alipo hapa inabidi atimize maneno ya mama yake aliyoyasema. Eh. Sasa.
Mama yangu.
Pole mdogo wangu. Pole sana. Mamake alisema kipindi gani hicho ambacho alisema kwamba akifa watoto wake watamzike? Ni kipindi kile ameshakuja huko Dar es Salaam?
Bado hajaja karibia kwenda.
Alikuwa anakaribia kuja huko. Yaani nyie.
Eh. Ndio aliwaambia ndani.
Akamwambia kwamba unaenda huko lakini siku ukisikia nimekufa uje unizike.
Eh, ndio alivyotuambia.
Sasa. Lakini kila mtu anakufa. Ni kweli, upo sahihi kabisa. Hmm?
Usiwaze mambo mengi.
Eh? Anasemaje?
Siwazi mambo mengi.
Ah, usiwaze mambo mengi.
Kila mtu alizaliwa.
Kila mtu amezaliwa.
Alizaliwa sio kudumu. Kila mtu alizaliwa na kufa na kufa.
Kila mtu kazaliwa na kufa na kufa.
Nimwachie Mungu.
Eh?
Kwani mkabidhi Mungu yote.
Ah, unamwachia Mungu. Mungu ndio tumaini letu bwana. Yaani usiende mbali na Mungu, sawa eh? Sasa hivi hapa kwa hali yako na nyakati zote unazopitia hakikisha Mungu unamweka ndani yako, sawa eh? Yaani hakikisha kila unapotembea, kila unachokifanya, kila unapoenda sehemu yoyote unamtanguliza Mungu, sawa eh? Kwa maana yake utaridhika kuwepo kwanza hapa mpaka ambapo utafanyiwa matibabu, si ndio eh? Hata kule nyumbani akiendelea na mazishi.
Kwa kwanza nieleze maneno ya mama.
Eh?
Nieleze maneno ya mama.
Sasa
Nasema lazima aende kumzika mama yake.
sasa
Nikiacha kuyatimiza atanichukia.
Au usiache kuyatimiza, maana yake atakuchukia. Sasa hali yako vipi sasa? Itakuwaje kuhusiana na hali yako?
Kila mtu
Kila mtu
Na mimi nikifa ni sawa tu.
Na hata ukifa ni sawa tu.
Naenda kumzika mama yangu kwanza. Kwani kule kwenyewe tunapeleka dawa kule kule.
Dawa zako?
Dawa za kumeza.
Sasa sawa, dawa za kumeza sawa, lakini umefanyiwa vipimo ambavyo bado hatujajua tatizo lako ni nini. Wakishajua ndo watajua unatakiwa unywe dawa gani ili uweze kupona. Na inategemea sasa, unaweza kushangaa ukalazwa hospitalini ufanyiwe huduma zinginewe, labda akataka kufanyiwa operation au akataka kutoa ugonjwa. Sasa ukisema unaondoka kidogo inakuwa ina ukakasi. Ndio maana nakwambia hivi, ni sawa mama akakuachia maneno ya busara sana kwenda kumzika, na aliongea akiwa na maana ndani yake. Sasa inabidi wakati ni kweli sahihi pia kuyafata, lakini unaangalia na hali yako. We pia unaumwa ndugu wangu, na hali yako sio nzuri. Na huyu ingawa unasema kwamba yani uko tayari kivyovyote, hata kama kufa na ufe tu, lakini lazima uende kumzika mama yako, kwa sababu unasema kwamba kila mtu atakufa. Sawa, kila mtu atakufa, lakini tusikilize na sisi. Sawa eh? Mama alikwambia kwamba uje uende kumzika wakati umeshakuja kwa Dar es Salaam. Dada, wewe umeamua nini sasa hapa? Ndugu yenu haya hapa anayasema.
Ndio kwamba atibiwe kwanza.
Right, eh? Mwambie basi aelewe.
Hata kama kuelewa atasubiri kwanza.
Sawa.
Akitibiwa mimi tutaenda.
Utaenda, si ndio?
Ndio.
Umeshamwelewa dada? Nani mama mdogo? Amesema hivi, usubirie utibiwe kwanza, ili mkienda kule mtaenda kule utakuta kaburi la mama yako, utakuta amemzika, basi utafanya maombi pale, maisha yataendelea.
Nikute kaburi. Halafu
basi ndo tayari itakuwa utaona kaburi ambapo mama yako kazikwa.
Kaburi. Nishike tu eti mimi nafuata mwili wa mama. Sababu yeye mwenyewe ndo ashaniambia.
Nani?
Mama.
Kakwambiaje?
Katukusanya watoto wake wote, katukusanya, katuambia, katuhadithia hivi na hivi. Mimi mpona siponi.
Alisema kupona haponi.
Alitukatishia tamaa.
Aliwahakikishia kwamba hatopona.
Sasa mimi nikifa.
Kasema yakifa
muonekane.
Muonekane kwenye mazishi yake. Sikia maneno ya wadogo zako ya mtoto wenu.
Ndio.
Kumbe hili swala la mama kujitabiria kwamba haponi alishaanza kulisema muda eh?
Alikuwa ashaanza kulisema.
Toka kipindi gani hicho?
Kipindi anaamua kwenda kumuona.
Yuko nyumbani.
Ah. Wewe unakumbuka maneno yake alikuwa anasema ni yapi hayo?
Pia kwa anasema haponi, hata dawa yoyote, hata simpeleke kwa waganga wa kienyeji, wamwache tu, Mwenyezi Mungu ndiye atamnusuru.
Kwa nini alikuwa anasema apone? Alikuwa anajua ugonjwa wake itakuwa.
Inawezekana alikuwa anajua, yeye mwenyewe anakataa hadi kwenda kwa waganga. Hata hivyo hospitali wamemlazimisha tu. Na alikuwa shakataa.
Eti wewe mdogo unataka nibaki
Baki kwenda utibiwe. Kabla utaenda nyumbani.
hivi? Hata kama wewe nani, mama yako amekuambia hebu kiacha, itakuwa ni vizuri kweli?
Anakuuliza, anakuambia hivi, kwa mfano mama yako ndo amefariki, lakini wakati hajafariki alikwambia unatakiwa uje unizike siku nikifa. Alafu ukiacha itakuwa ni vizuri, ndo anakuuliza.
Nikiwa mzima nitaenda, nikiwa naumwa siendi.
Umesikia anasema kwamba akiwa mzima angeenda, ila kwa sababu anaumwa hawezi kwenda. Yaani maana yake wewe hapo ungekuwa mzima ulitakiwa uende kweli, lakini kwa sababu unaumwa inakuwa changamoto kwenda.
Mimi naumwa, mimi napona,
Eh?
nitapona muda wowote.
Sasa utaponaje wakati hutaki kubaki hapo utibiwe, unataka urudi nyumbani?
Nikamwone mama.
Utamuona mama. Sasa mama yako si ni Muislamu?
Ndio.
Hawezi leo hii anazikwa. Hata ukisema nasafiri hawezi kumpata.
Leo leo leo.
Kaanzika leo leo.
Eh? Umeshanisikia? Kwa hiyo hauwezi kunandii kufanyaje kuwahi. Hata ondoke, maana yake kufika kesho hawezi kuwekwa siku tatu. Yaani hata tukisema unaondoka sasa hivi hapo utakuta washazika. Kigoma ni mbali, kumbuka. Unaelewa? Yaani sasa hizi ukitaka uwahi labda upande ndege.
Wapigie simu,
Alafu tuambiaje?
wewe wapigie na waambie,
Unataka kuambiaje?
piga simu.
Unataka nipige simu? Hebu piga simu hapo. Piga simu.
Usiwapigie, kumsikiliza, atakiwa atibiwe.
Anatakiwa atibiwe, tusipige.
Ndio.
Haya, sawa. Basi fanya hivyo mdogo wangu, sawa? Ambacho tumekiamua utakuwepo hapa mpaka utakapofanyia matibabu, sawa? Na kesho kutwa unaenda hospitalini. Umebakiza siku mbili tu za kushinda nyumbani.
Tushatoa zile za hospitali. Wakuja kwenye yote zimeharibika.
Hela nyingi zimeharibika.
Mtu
Ndio, hata mimi mwenyewe mama yangu ashafariki na baba yangu ashafariki. Tunaambiwa tuvumilie tu.
sio vizuri.
Ndio hali ya maisha, utafanyaje? Hata ukienda unaenda kufanyaje? Unaenda tu kuona mwili unarudi. Unarudi tena inakwenda tena na kurudi au tena ni gharama. Ni gharama karimu.
Hivi unamkumbuka mama aliponitoa?
Mm?
Unamkumbuka mama aliponitoa?
Anakwambia namkumbuka mama alipomtoa yeye.
Mama hadi kanizaa,
Mama hadi kakuzaa.
alihangaika sana hadi kunizaa,
Alihangaika sana.
hadi nimekuwa nimelingana hivi, hata kwenye mazishi nisionekane. Wakati
Mama yako amekukuza, amekuzaa mpaka umefikia hapo katika hali ya kimateso, alafu usionekane kwenye mazishi. Jamani, nawatafsiria anachokisema kwa sababu maneno yake hasikiki vizuri. Kwa hiyo endeleeni kumsikiliza tu mdogo wetu.
mama aliponitoa,
Mamako? Mamako alipokutoa akakuzaa, umekuwa.
akanizaa, nimekuwa kwenye mazishi nisionekane,
Alafu kwenye mazishi usionekane. Kweli sio kitu kizuri, kiukweli kabisa mimi mwenyewe lazima ingeniuma.
na yeye wala hatafurahi na yeye.
Hata furahi kuona kwamba hauji kwenye mazishi yake. Umemsikia mdogo wako, nani mtoto wako unavyosema kwamba mama yake alipomtoa, unakumbuka, amemzaa, kamlea kwa shida mpaka umri huu amefikia hapa, alafu kwenye mazishi mama yake asiwepo, haiwezekani. Atakuwa anamkosea sana.
Nilikuwa na magonjwa mengi,
Eh? Ulikuwa magonjwa mengi? Magonjwa gani?
kanihangaikia,
Kakuhangaikia mama yako maskini.
Kufika shuleni anihangaikia tena,
Akuhangaikia tena akiwa shuleni.
Lakini leo eti nisinani nisionekane kwenye mazishi.
Tayari ushatuma pesa hiyo?
Ndio.
Umetuma shilingi ngapi?
Hilo ulionipa.
150,000. Huyu vipi dada, mbona upo kimya sana? Au yule sio dada yako wa kuzaliwa naye? Hmm? Eti ni ndugu yake kweli yule?
Ndugu yetu.
Ah, yule dada ni baba, hamjachangia baba eh? Eh? Ah, ndio maana.
Be.
Twendeni kilioni.
Eh?
Tena kilioni. Na wote na kuiti na kukalimu hamna.
Sasa swali Karimu, hata ukiondoka sasa hivi haufiki leo. Kigoma mbali, afu bado hujaingia vijijini. Si mtafika kesho?
Baba anataka apige simu aambie kwanza wamsubiri aje.
Hakuna.
Sababu ndo
Karimu, vumilia tu ndugu wangu. Kufiwa na mama inaumiza sana.
alisema mwenyewe.
Alisema mwenyewe kwamba lazima uende kwenye msiba wake.
Lazima mnizike, mkikosekana nyie itakuwa hatari. Usione mdogo nimekosa kilioni, eti bila tibiwa, kumbe na mimi naongezea sababu ile hasira yake na mimi nakufa. Eti natibiwa, kumbe ile hasira ya mama inapanda inanifuatilia.
Jamani, nimemsikiliza anasema kwamba hivi yeye kukaa hapa atakuwa anatibiwa, lakini mwisho wa siku hasira mama yake kwa sababu hajafika msibani itasababisha hata na yeye pia atakufa, kwa sababu mama ana hasira kwa sababu mwanae hajashiriki mazishi yake. Mimi ya pembeni sipige kelele.
Lakini ni lolote litatajijua.
Eh? Mimi ya pembeni sipige kelele.
Pokea.
Hiyo simu sio ya nyumbani. Sasa sikia mdogo wangu, hitimisho tunalifanya hivi, usiende nyumbani. Subiria kwanza upate matibabu. Mama utaenda kuliona tu kaburi lake, sawa? Kwa sababu hata Mungu anajua kwa sababu gani hujaenda. Usijutie. Unaniona mimi? Mimi mwenyewe nimefiwa na mamangu hivyo hivyo. Umeona? Nilitoka mbali nikaenda kwa mamangu kumzika kwa sababu nilikuwa siumwi. Ila wewe unaumwa. Unatakiwa ufanyiwe matibabu. Hali yako sio nzuri. Sawa?